A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunawapatia mkono wa furaha na mkono wa bushara njema kwa kuzaliwa na kwa siku ya kuzaliwa Al-Imamu Ridha, imam wetu ambaye kwamba ni imam wa nane, anajulikana kuwa ni Al-Imamu Ridha au katika jina lake anaitwa Ali ibn Musa Ridha alayhi afdalu salatu wassalam. Taban tunafurahia kuzaliwa kwa maimamu wetu alayhim afdalu salatu wassalam kwa ajili ni kufanya tajdid, ni kujadidisha wilaya na kujadidisha furaha kwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wajukuu zake. Kwa hivyo Al-Imamu Ridha baba yake ni Al-Imamu Al-Kadhim, na vile tunajua kwamba Al-Imamu Al-Kadhim baba yake ni Al-Imamu Sadiq, na Al-Imamu Sadiq baba yake ni Al-Imamu Al-Baqir, mpaka inarudi kwa Al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Al-Imamu Ridha tabaan alizaliwa mjini Madina. Kuna tofauti ya wanahistoria wametofautiana katika mwaka au katika miaka na siku yake ya kuzaliwa. Kuna wale ambao kwamba wanasema ni kuanzia mwaka wa 148 na mpaka wengine wanafika wanasema mpaka mwaka wa 153. Lakini kwa asili ni kwamba Imam alayhi afdalu salatu wassalam ni amezaliwa katika moja ya hizo masiku, na pia amezaliwa siku ambaye kwamba au mwaka ambaye kwamba alifariki babu yake ambaye kwamba ni Al-Imamu Sadiq, ambaye kwamba ni mwaka wa 153. Al-Imam Ar-Ridha alayhi afdalu salatu wassalam amekuwa ni imam ambaye kwamba ni wa kuigwa kwetu sisi madhhab ya Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, na hadi wa leo tunaona nuru yake ambaye kwamba sehemu alikozikiwa, ambaye kwamba amezikiwa Mashhad, sehemu inaitwa Mashhad, ambaye kwamba kaburi lake liko katika mji miongoni mwa miji za Iran, na watu wanamzuru hadi wa leo. Na katika kufanya ziara zile wengi wametoka na kufaulu yale ambayo kwamba walikuwa na yafuatilia. Mathalan, kuna wale ambao kwamba wamekuwa ni wagonjwa, wamenenda pale kwa imam, wamemwelezea matatizo yao, lakini kufanya tawassul kumpitia yeye, wanatoka pale hali yao ikiwa iko sawa. Kwa hivyo Al-Imamu Ridha amelelewa na baba yake ambaye kwamba ni Al-Imamu Al-Kadhim alayhi afdalu salatu wassalam, na sisi tunajua kwamba Al-Imamu Al-Kadhim ni imam ambaye kwamba zama zake wengi sana wamepita chini yake, isipokuwa Al-Imamu Al-Kadhim wakati wake mwingi alikuwa yuko katika jela, anahamishwa huku na kule.
Na ndio maana Alimamu Ridha alayhi afdalu salatu wassalam akapata malezi mazuri kutoka kwa baba yake sio chini ya miaka 24. Kwa hivyo huyo ndio imamu wetu ambaye kwamba ni imamu wetu wa nane, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue na hawa watu wema, na wasia wetu ni kwamba tuwasomeni hawa watu wema, mandugu zangu, tuwasomeni na tuwajueni ili tuweze kujua uhakika wa hawa maimamu alayhim afdalu salatu wassalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.